Ndogo ndogo. Nikasema Ramadhani ya kwanza sima. Hey! Eh.
Sawa mke wangu, ulioniambia sawa, lakini wajua kwamba tusengenya.
Ha?
Mke wangu, wajua kwamba tuko kwenye swaumu na tusengenya.
Ha?
Subhanallah, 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 subhanallah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah.
Eh, mwenyewe.
Naam, assalamu alaikum.
Waalaikum salam, mume wangu, jambo.
Salamu, alhamdulillah. Vipi?
Za leo Ramadhani ya kwanza imekupeleka vipi?
Alhamdulillah. Ah, tushazoea vitu vyetu.
Ah, sema ukweli.
Ah, wajua sisi ambao tumezaliwa kwenye mila na tamaduni za kidini tushazoea vitu kama hivi.
Eh. Sema ukweli.
Na Mungu.
Basi usiingie ndani, njoo. Nakusikia. Nisema nina umbea huu mume wangu ni ausikie kwanza ndo mtu mwingine ajue. Nyumba ya pili kwa Make Sadamu. Eh? Wao ndio wenye kujifahari. Sijui mume wangu afanya kazi poti, mara akivaa dera hili hata kuliregelelea. Kisa mume wake ana kazi. Ramadhani ya kwanza namsikia ya mtu yule mtoto wake mdogo. Kanunulia unga wa sima, umwambie hero huo mnavu ukate ndogo ndogo. Nikasema Ramadhani ya kwanza sima. Hey! Hey! Heri mimi mume wangu yafanya kazi na Hashgas, at least wala vizuri. Yeye mume wake yuko poti.
Mke wangu nisikilize. Sawa mke wangu, ulioniambia sawa, lakini wajua kwamba tusengenya.
Ha?
Mke wangu, wajua kwamba tuko kwenye swaumu na tusengenya.
Ha, nakwambia mume wangu, wewe ndio mtu wa kwanza, wewe wanasemanga mimi. Nikitoka na leso yangu kama nitoboka, wananisema. Nikienda hivi kama champali yangu nikatika, wananisema. Sinywi maji. Leo hii Ramadhani ya kwanza wala sima, nasema.
Na mimi nakuambia hivi mke wangu, huu ni mwezi wa baraka. Huu ni mwezi mtukufu mke wangu. Mke wangu, huu ni mwezi wa mavuno. Si mwezi wa kwamba tusimange watu, si mwezi wa kwamba tusengenye watu mke wangu.
Hatusengenyi, tusema ukweli.
Wakosea. No, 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 nisikilize, wakosea. Huu mwezi wa kwamba mimi ninakufanyia stock mke wangu, sijakufanyia stock ya kwamba wewe basi ujinakshi na hiyo. Wewe ungekuwa sasa hivi wafikiria wao wanunua sima, labda wako vizuri. Je, mimi nitapika futari gani na wao wahesabu hivyo?
Mimi uhesabu. Ha, kwanza mume wangu. Unajua nataka nini mimi? Eh? Ile sufra tulionunua kule China Mall itaandika hapa. Hmm? Alafu nika balloons, mataa. Twafuturu nde leo. Kila mtu aone ninapika matobosha, samaki wa kupaka, ninapika chapati, kunde za kupaaza, bajia, cutlets, ninachoma na delivery honeycomb ziletwe, yani napajaza pote hapa.
Mke wangu.
Alafu nawapostia jioni.
Mke wangu. No, mke wangu nisikilize, yote ya nini hayo mke wangu?
Halo.
Hiyo ni israfu mke wangu. Eh? Mimi ninanunua hii stock, sijanunua kwamba eti wewe uanze kupika hichi upike hichi upike hichi. Ya nini mke wangu? Huu mwezi wa kwamba tujiweke karibu na Allah. Huu mwezi wa kwamba kila wakati tu tunamsujudia Mwenyezi Mungu. Wewe wafikiria mambo ya kwamba wapika hichi wapika hichi wapika hichi ili utie wengine machungu ya nini? Ya nini mke wangu? Eh? Mke wangu, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani mke wangu. Katika miezi yote tuliyopewa, huu ni mwezi peke yake wa kuvuna. Kwa nini ufanye hivyo?
Ngapenda kuwatetea je, ungewacha nikawachapa chapa leo jioni.
No, mke wangu. Mke wangu, ya nini? Alafu utafaidika na nini? Utafaidika na nini? Wewe kwanza ufunga.
Eh?
Muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Muombe Mwenyezi Mungu msamaha kwa sababu umsengenya mke wangu. Usimwetaki hivyo mke wangu. Muombe Mwenyezi Mungu msamaha mke wangu, usionyeshe vishindo. Wewe atakuniambia mke wangu sasa hivi ukisema wao unawafikiria, unawapelekea futari unawapatia. Wewe wafikiria mtu akifuturu akiona raha kwa ile futari uliompatia, wewe wafikiri wapata thawabu gani? Wewe wafikiri jaza yake gani mkubwa, ina ukubwa gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Jaza yake mkubwa sana, kubwa sana mke wangu. Kwa hiyo wewe sasa hivi ungefikiria nipike iftari niende nikawapatie, labda wako vizuri. Yes, watakula iftari watakuwa wanafurahi. Mtu amefunga unampatia wewe iftari yako, wafikiri utapata thawabu ngapi? Usifikiri, no, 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 no. Mke wangu usifikirie hivyo. Hii ni dunia tu mke wangu, sisi tuko kwenye mapito tu, hatuko kwa sababu ya kwamba tushindane, hapana. Sawa mke wangu,
Nakusikia mume wangu.
unisikia? Yes, mimi napenda hivyo. Ndio maana mke wangu mimi husema nilijaliwa mke ambaye nikiongea kitu anisikiza. Kwa hiyo mimi nataka sasa hivi uingie ndani, chukua mswala, swali, muombe Mwenyezi Mungu msamaha.
Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa msamaha, mke wangu. Mwenyezi Mungu ukimwomba msamaha yakusamehe hapo hapo. Anapenda mtu anayekosea na kumwomba msamaha. Kwa hiyo huu mwezi wa toba tufanye toba kwa wingi. Sawa?
Nakusikia mume wangu.
Haya, nenda ndani. Mambo sio kwamba utapika vyakula vingi, hiyo israfu sitaki. Pika tu chakula chako viwili vitatu, sawa, mpikie vizuri, sawa, tutawapatia majirani nao pia wafurahi, sawa?
Haya.
Mashaallah. Mashallah. Wewe ingia ndani, mimi naenda zangu msikitini. Nakuja tu nikusalimie, nihakikishe mke wangu uko sawa, narudi msikitini.